Tumesogea sana, naomba nisirudi nyuma sana, lakini Jumapili iliyopita tulijifunza utii una matokeo, na tuliyaona matokeo ya utii. Tulijifunza utii una matokeo. Jumapili iliyopita tulijifunza kwanza watu walioishi kwenye utii, na tukajifunza utii una matokeo.
Amen.
Na leo tutasogea mbele kwa sababu tumeshaona watu ambao pia hawakuweza kutii na madhara yaliyotokea. Lakini leo tutasogea mbele kwenye kichwa kidogo kinachosema, je, kutii kunaambatana na mateso? Kuna mateso yoyote yanayoambatana na utii? Jibu langu la haraka haraka ni ndio. Sasa na wewe unaweza ukaweka kwenye karatasi yako kulingana na unavyomjua Mungu wako. Kuna wengine wanaingia kwenye utii hakuna mateso, lakini kuna wengine wanaingia kwenye utii na mateso yanakuwepo. Utii kwa Mungu sio ahadi ya maisha marahisi, ila ni ahadi ya uwepo wa Mungu katikati ya majaribu. Narudia, utii kwa Mungu sio ahadi ya maisha marahisi au maisha mepesi au maisha ya mteremko. Akikwambia utii haimaanishi kwamba utakapokubali kutii basi maisha yatakuwa nyororo nyororo. Hapana. Haimaanishi kwamba kila unachokitaka utakipata kwenye utii. Hapana. Ila ni ahadi ya uwepo wa Mungu katikati ya hayo majaribu ambayo umeamua kutii. Ni ahadi ya uwepo wa Mungu katikati ya majaribu. Kwa ili tuone uwepo wa Mungu, lazima tukubali kuingia kwenye kumtii Mungu. Na wakati tunapoingia kwenye kumtii Mungu, hakuondoi majaribu wala hakufuti majaribu. Na majaribu ndio nimesema mateso. Hakuyaondoi mateso, ila yeye anakuwepo katikati ya hayo majaribu wakati wewe ukiendelea kumtii. Inahitaji akili ya Mungu kukaa kwenye utii ili uweze kumuona Mungu katika hicho ambacho umeamua kumtii kwacho. Kwa sababu ni kweli kwamba hawezi kukuacha kama alivyotuahidi, wala hata kupungukia katikati ya hayo unayoyapitia. Ila katika hayo unayoyapitia ni mahali pazuri sana pa madhihirisho ya utendaji wa mkono wake. Na inahitaji watu waliokomaa akili ili kuweza kujua kwamba ni Mungu nimeamua kumtii, na kwa sababu hiyo sitaogopa. Kwa nini? Kwa sababu hapa mimi ninavyomtii, majaribu yanainuka, changamoto zinainuka, mateso yanainuka, lakini kwa sababu nimeamua kumtii, hapa ndipo mahali pa madhihirisho sahihi, ndipo mahali pa mimi kumuona, ndipo mahali pa kuona mkono wake, ndipo mahali pa kuona uso wake, ndipo mahali pa kuona uzuri wake.
Amen. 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 Hallelujah.
Hauwezi kuexperience uwepo wa Mungu kama hujaingia kwenye hilo jangwa la kumtii. Alafu katika kumtii viinuke vitu ambavyo vinakufanya uonekane kwamba huna Mungu. Hapo ndipo mahali penyewe pa kuonyesha ukuu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Swali langu, je, ambalo ninajiuliza ndani yangu, kwa nini watu wa Mungu wanapita katika hizo changamoto, wanapita katika hayo mateso wakati wameamua kumtii? Kwa nini Mungu aruhusu wakati anajua kabisa kwamba huyu anaishi kwa sababu ya kile nilichokisema? Kwa nini anaruhusu hizo machangamoto? Kwa nini anaruhusu upite mahali pa maumivu? Kwa nini anaruhusu upite mahali ambapo hata mwili wako hautaki kupapita? Naamini unajiuliza sana. Kama ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu toka mwanzo mpaka mwisho, Ayubu ameandika pale ili kumuuliza Mungu, inawezekanaje watu wanaokuamini, watu wenye haki wanapita mahali pagumu, wanapita kwenye changamoto? Sasa na mimi nina baadhi ya majibu ambayo nitayafafanua kadri ninavyokwenda. Haleluya.
Amen.
Kwa nini tupite kwenye changamoto wakati tumeamua kumtii Mungu? Jambo la kwanza ni hatua ya kujaribu imani yako au kujaribiwa kwa imani zetu. Ni hatua inayoruhusiwa ili imani yako iwe tested. Jambo la pili, mbingu zinatutengenezea tabia zake. Tunapita kwenye hizo changamoto, tunapita kwenye hayo majaribu ili mbingu zitutengenezee tabia zake. Kuna tabia na mikao tunayopaswa kuwa nayo kama watu tunaomtii Mungu. Kwa hiyo vitu vingine vinaachiliwa ili tutengenezwe kitabia. Lakini jambo la tatu, tunapita hapo ili mbingu ama Mungu atukuzwe. Hawezi akajifaharisha kwa kitu kingine chochote, anajifaharisha kwa mtu anayemtukuza katikati ya majaribu.
Hallelujah.
Lakini hiyo ni ngapi? Tatu, nne. Anatutengenezea baraka za baadaye. Wakati wewe ukinungunika, wakati wewe ukilalama, wakati wewe umelala kitandani, yeye anaona miaka 5, miaka 10, miaka 20 utategemea hichi ambacho leo umeamua kumtii Mungu kwacho. Watu hawaoni, mazingira hayaonyeshi, lakini yeye anaangalia baraka ninazotaka kukubariki zinahitaji msuli. Kwa lazima nikutengenezee msuli wa kustahimili ili uje kuzibeba hizo baraka, zisije zikakutoa kwenye reli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia jambo la mwisho, zinatutengenezea ushuhuda. Kesho ukisimama mbele za watu, uwe na jambo ambalo unaweza ukawaambia watu kwamba Mungu alinitoa pale, alinilipia madeni, Mungu aliniponya magonjwa yale, hata sasa anaweza.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika na mimi kitabu cha Petro wa kwanza, mlango wa kwanza, mstari wa 6 na mstari wa 7. Lakini andika pia na mimi kitabu cha Waebrania 12:11. Namalizia kitabu cha Warumi 8:18. Narudia, Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 11 na Warumi 8:18. Malizia na kile kitabu cha Wakorinto wa pili 4:17. Wakorinto wa pili 4:17. Nimesema lazima tujiulize kwa nini tunamtii Mungu na tunapitia changamoto. Tumegundua kuna faida kama zaidi ya 6 ambazo Mungu anaziachilia kwetu. Anajaribu imani zetu, anatutengenezea tabia zake, anataka kujitukuza ndani yetu, anataka tuishi na kuyaona baraka alizozikusudia baadaye, lakini pia anatutengenezea ushuhuda. Vitabu nilivyokupa ndio hivyo hapo. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka mstari wa 7, Ebrania 12:11, Warumi 8:18 na kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 17. Naomba unisomee Petro wa kwanza na kitabu cha Waebrania. Vingine mtu atasoma nyumbani kwake.
Petro wa kwanza mstari wa sura ya kwanza mstari wa 6, Bible inasema, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, Mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipitayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Haleluya. Nisomee Waebrania 12:11.
Waebrania 12:11 Bible inasema, kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha.
Waebrania 12:11.
Ndiyo.
Sawa. Sawa.
Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni.
Sawa.
Lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasikia neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo tunapomtii Mungu hakuondoi majaribu, ila tunapomtii Mungu changamoto zinaruhusiwa ili kutusafisha, ili kututengeneza, ili kutusugua tufanane, tuwe sawa na mfano wake. Ukiona umekaa kwenye kumtii Mungu alafu changamoto zikaruhusiwa, ukaanza kunung'unika kwenye changamoto unazopitia wakati Mungu alikusemesha na uliamua kumtii, ujue kwamba bado hujamjua na hauwezi kuvuka kwenye hiyo changamoto. Nawaambiaga kila siku watu wa neno la neema kwamba huwa Mungu hana kawaida ya kutuvusha darasa.
Sawa.
Darasa lake ni mpaka tuzoezwe. Anasema kwenye kitabu cha Waebrania, muwe mmezoezwa kukaa kwenye hizo adhabu, ili hizo adhabu ziwazalie matunda yanayopaswa kuzaliwa. Haleluya. Kuna matunda yanapaswa kuzaliwa kwa utii wetu, lakini lazima tupite kwenye changamoto.
Amen.
Oh my Lord, sijui kama nazungumza na mtu hapa.
Hallelujah. Amen.
Lazima tupite kwenye changamoto. Hapa hatuko kubembelezana, hapa tuko kusaidiana na kusuguana ili tukue na kwenda kule tunakotakiwa kwenda.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zimeruhusiwa sio kwa sababu Mungu hakupendi, hapana. Zimeruhusiwa sio kwamba Mungu amekusahau. Watu wengine wanasema Mungu amenisahau. Mungu hajakusahau. Anataka uimarike alafu ujizoeze kwenye hizo adhabu ili akuletee matunda yanayozaliwa na wewe kuchumilia hapo kwenye hilo adhabu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unabisha kamuulize Ayubu, kwa nini uliendelea kung'ang'ania hapo? Aliendelea kung'ang'ania hapo kwa sababu alijua anamtii Mungu na lazima atengenezwe ili afae kwa ajili ya kipindi kinachokuja. Lakini wakati wa kupita, wakati wa kutengenezwa, wakati wa kusuguliwa, sio wakati rafiki kwa mtu yoyote.
Sawa.
Ndio Waebrania anatuambia, sio wakati mzuri kwa mtu yoyote, kwa sababu hapa kuna mikao na tabia zetu za zamani zinatolewa ambazo tumekuwa nazo, tumetembea nazo, tumeishi nazo, na wakati mwingine zimetutambulisha. Lakini tunapokuja kwenye jambo la kusema sasa nataka kuishi na Mungu, sasa nataka kumuona Bwana, anasema ukitaka ni kuakisi na tabia zangu, kuna tabia zako lazima mimi nihusike kuzitoa, kama umeniambia au hujaniambia.
Yes.
Lakini kadri unavyokaa kwenye uwepo wangu, kadri unavyokaa kwenye neno langu, kadri unavyokaa kwenye mapenzi yangu, yenyewe yanakusugua na kukutoa kwenye uhalisia ambao unasema kwenye ukoo wenu, ili mimi nijitukuze, lakini zaidi ya yote niachilie matunda yangu yaishi kwako.
Yes. Hallelujah.
Oh my Lord.
Amen.
Nikuulize kitu mwana wa Mungu. Umewahi kwenda kwenye mashamba ya watu waliolima? Sasa imefika wakati wa kuvuna matunda. Alafu mwenye shamba anakutembeza kwenye miradi yake. Anakutembeza labda kwenye kuku. Unakuta mabanda ya kuku ni hapa mpaka Segerea. Wa mayai, kuku wa kienyeji, kuku wa kisasa. Ukitembea mnaanza, wow, umetumia muda gani?
Kufanya hichi unachokifanya, si ni kweli? Unakuta migomba, ndizi limedondoka mpaka chini. Na hii nayo ni mbegu gani? Unaiangalia, si ni sawa? Unakuta mananasi yamebeba mawili mawili, unaangalia, yanakaribia kuiva. Unakuta miembe imedondosha, ina fahari kwa bwana wake. Unasema labda ni chume moja. Aha, muulize aliyewekeza ametumia muda gani kufanya hicho wewe leo unachokifurahia. Watu wengine tunaendaga tunalipa na hela ili tuone miradi ya watu waliowekeza. Nazungumza na mtu mmoja asubuhi ya leo.
Yes.
Unafurahia matokeo, haufurahii changamoto. Na huwa hatuulizi changamoto. Hakuna mtu anakaga kumuuliza mtu umepita pitaje? Tunaulizaga umefanikiwa fanikiwaje? Na yeye anakuambia mafanikio, hakuambii changamoto. Unaenda kwa mtu mfanyabiashara, wateja wanamwagika kaskazini, kusini, magharibi, mashariki. Dada anafanya biashara na mimi nitafungua kama hii. Muulize changamoto, amezivumiliaje mpaka kufika hapo? Wapendwa wengi tunang'ang'ania matokeo, lakini hatuko tayari kukaa kwenye chumba cha aibu. Hatuko tayari kukaa kwenye chumba cha magonjwa. Hatuko tayari kukaa kwenye chumba cha kutokusikilika na mtu yoyote. Hakuna mtu anayekaa mahali pa upweke. Kila wakati unataka kutokeza kwa watu. Mungu anasema, mimi nataka ukae peke yako. Oh my Lord. Hakuna mtu anakupigia simu, hakuna mtu anakuuliza unaendeleaje. Kumbe wakati ukipita hapo mahali ndio mbingu inasema nasafisha chombo changu ili kiwe sawa na utukufu ule, ili ufike mahali tukuulize, hey, mwenzetu umeanza lini kumtumikia Mungu?
Hallelujah. Amina.
Mbona umefika juu haraka? Ikiwezekana usituambie kwa nini umefika juu haraka.
Sawa.
Tuambie mikao uliokaa huku ambako hakuna mtu alikuwa akikufuta machozi. Tuambie huku ulikuwa unafanyaje. Tuambie jinsi ambavyo ulikuwa umekichukia chakula, na tuambie jinsi ambavyo saa nyingine chakula kipo lakini huna hamnacho. Kwa nini? Kuna mkao, kuna tunda liko mbele, ninalitazama lakini sijui namna ya kulichuma. Oh my Lord, my God. Najua watanielewa wale tu ambao wamekubali kutii na kukaa kwenye mchakato na kukaa kwenye mateso.
Hallelujah. Amen. Amen.
Kama hujawahi kuexperience kukataliwa na watu, ukiingia kwenye mchakato, kwenye hizi changamoto ninazozisema, uta experience. Kama hujawahi kujua kwamba wewe umebeba nini ndani yako, utakapoamua kutii kwamba Mungu nataka kujua nimebeba nini, hizi changamoto jiandae mwana wa Mungu. Hazijaandikwa hapa ili kukufurahisha.
Sawa.
Kama hujawahi kuporomoka kutoka kwenye jina ulilonalo, hujawahi kuporomoka kutoka kwenye jina ulilonalo, alafu ukawa nothing, hauna hata kitu na hauna thamani mbele za watu, kubali kumtii Mungu ili uanze kuishi haya maisha, kwa sababu la sivyo yatakuwa maisha ya vitabuni ambayo hayana impact kwenye maisha ya ulimwengu wa kawaida.
Amen.
Na Mungu huwa hachukui mtu juu kwa juu. Nakupa taarifa, pole. Akukute kilabuni, wewe ni maarufu kilabuni, watu wote wanakujua wewe, alafu akuchukue na yeye uje kwake uwe maarufu. Lazima atakase, lazima aoshe.
Sawa. Yes.
Sasa kutakasa inategemea atumie stili waya au laplapu. Na huwa hatumchagulii, anatumia anacho,
Penda.
mradi tu umekubali kufanyaje. Oh my Lord, naongea na watu asubuhi ya leo.
Amen.
Haleluya kanisa, haleluya.
Amen.
Sio kama mnanielewa mahali hapa. Anasema mpaka wazoezwe, mpaka tuzoee. Angeweza tu kumfanya Ayubu leo kafiwa, kesho akazaa wengine, lakini Biblia imenyamaza, haijatuambia amekaa miaka mingapi pale. Inatuonyesha tu watoto wakafa, mali zikapotea, inatuonyesha tu. Alafu ghafla inatuamshia kule mwisho, inatuambia akawa mtu mkuu, akazaa watoto wazuri. Kamuulize, Sisi tunasoma katika mtiririko. Kamuulize Ayubu, ukienda mbinguni jitahidi umuone. Alafu ukae naye chini muulize vizuri, nisaidie, ulivukaje? Wewe unamtii Mungu alafu Mungu huyo huyo anakuchapa. Na utakiwe kumkasirikia kwa sababu yeye ndio anayejua mlango wa wewe kutoka hapo.
Amen.
Yeye ndio anayejua, sio mwanadamu anajua. Omba uombavyo, funga ufungavyo, funguo anazo yeye. Alafu unaweza ukashangaa mlango uko wazi siku zote hujawahi kuona mpaka time iliyokusudiwa. Oh my Lord.
Amina.
Sio kama naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Sio kama nasema na wanadamu hapa.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Watu wa Mungu, kumtii Mungu ni kitu kizuri sana sana, lakini kinatushape kulingana na Mungu anavyotaka, sio sisi tunavyotaka. Ingekuwa sisi tungechagua maisha yetu mbele zake, tungechagua mikao yetu, tungechagua mahali pa kuishi, tungechagua marafiki wa kuambatana nao, lakini tunapokuja mbele zake, yeye anajua amuondoe nani na nani amweke kwako. Wakati mwingine unaletewa mtu ambaye ukimwangalia hivi unaona kabisa Lakini anasema kwa ajili ya tabia yako ya utii, huyu ndiye mtu nataka awe mbele yako. Kila ukiinuka unashangaa jamaa anakubinya. Kila ukifanya hivi unashangaa jamaa anakutolea kasoro. Kila ukijitahidi unajitahidi mpaka hatua zako za mwisho, lakini huoni, mbona mimi nanyenyekea, mbona mimi natii? Anakwambia una kiburi. Ukijitahidi uko una majivuno na hakuonei huruma. Ujue kwamba uko kwenye mchakato wa kuingizwa kwenye utii. Lakini kama umeambatana na watu, kila unachokifanya wanakupampa pampa, hongera, umefanya vizuri, hujafika bado kwenye hatua. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa katika hatua hizi za kutengenezwa kwa staili hii, kuna watu leo natamani tujifunze kwao, ambao walitengenezwa na Mungu, wameamua kumtii Mungu, lakini wakaingizwa mahali pa changamoto za utii. Na mtu wa kwanza anaitwa Nabii Yeremia. Ni mtu wa kwanza ambaye leo tutajifunza kwa habari yake. Kitabu cha Yeremia ukikisoma toka anaitwa mpaka anakufa, utamwona Yeremia hajawahi ishi maisha yake hata nukta, hata nukta. Andika kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 kwenda mpaka wa 10, mahali ambako wito ulianzia. Hapa ndipo wito ulianzia. Hajaomba kutungwa tumboni mwa mama yake. Mbingu ilimtunga kwa sababu ilimjua. Alafu wakati akiwa tumboni mbingu ikatangaza kazi. Ha. Ha. Kuna watu wanazaliwa na bahati, anatoka tayari ameajiriwa. Kwani hujasoma Biblia mpaka tusome? Haleluya.
Amen.
Nimesema kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10, wito wa Yeremia.
Yeremia.
Anatungwa tumboni, tayari ana kazi. Ametengenezwa kwa ajili ya hii kazi. Amepakwa mafuta huko kwa tumboni kwa ajili ya hii kazi. Anatoka tumboni moja kwa moja ameajiriwa. Anaingia kwenye kazi. Ungeniuliza ningekwambia alienda shule tumboni. Alienda chuoni akiwa tumboni mwa mama yake. Anakuja huku kutekeleza wajibu. Lakini wajibu aliobebeshwa, wajibu aliobebeshwa. Kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10, tafadhali haraka haraka.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Asante. Sawa.
Ndipo niliposema, Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, naye utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni Nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
Hallelujah.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Sawa. Aha. Aha. Koma. Amekuja kubomoa, kung'oa, kuangamiza, na ana mahali maalumu pa kufanyia hii kazi kwenye mataifa na kwa wakuu. Ni mahali maalumu pa wito wake. Ameitwa kwa mataifa, ameitwa kwa wakuu. Manake akija kwetu hapa anakuja kuongea na Tanzania nzima. Akija hapa anakwenda kuongea na mama kule Ikulu. Anaongea na watu wakuu, alafu anawaambia habari ya haki, habari ya hekima ya kimungu kufanya kazi kwenye nchi. Nani atakaye kupenda wewe uliamua kumtii Mungu? Nani atakayekaa upande wako? Maana Yeremia akionekana amekuja kufunua uovu. Acha tunasikia sikia. Yeremia anasema sisikii. Bwana amenituma kwako. Nimekuja kukuambia wewe mfalme, mtawala, acha uguse ugali wa mtu alafu uwe salama. No, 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 no. Kwa hiyo kutii kwa Yeremia kulimfanya aishi maisha ya mateso maisha yake yote. Namba moja, anaishi kwenye mateso kwa sababu ya utii. Namba mbili, alikataliwa na wakuu na nchi nzima, kwa sababu kila alipokuwa akionekana alikuwa anasababisha watu wateseke zaidi. Lakini jambo lingine, aliishi kwenye vifungo toka ujana mpaka uzee wake. Gereza hili, gereza lile, kwa mfalme huyu, kwa mfalme yule. Kwa nini? Ameamua kumtii Mungu. Lakini mwisho aliishi kwenye mashimo. Vitabu vingi alivyoandika, aliandika akiwa gerezani. Anaandika jumbe anazituma, lakini yuko gerezani. Hajawahi ishi maisha yake. Kinachomponza ni kutii alichosikia mbingu ikisema na yeye. Oh my Lord. Kumtii Mungu kunaleta upinzani mkubwa kwenye maisha yako. Hiyo ni changamoto ya ajabu ambayo watu tunakutana nayo. Unamtii Mungu lakini changamoto unazokutana nazo, magumu unayokutana nayo. Yeremia ameuza maisha yake kwenye utii, lakini utii haujaweza kumlipa kama ambavyo anapaswa kulipwa. Tunamwona Yeremia akiishi magerezani, lakini anamtii Mungu. Na kule magerezani hatendi dhambi. Oh my Lord. Hagairi utii wake, anaendelea kung'ang'ana, anamjua aliyemtii, aliyeamua kumtii. Hata kama akikosa katika maisha haya, kwenye maisha yajayo atapata. Bwana asifiwe, watoto wa Mungu.
Amen.
Sio kitu chepesi ninachofundisha. Ni kitu kinachohitaji neema ya kuamua na uamue kutii bila kumwaibisha. Kwa sababu utakapomwaibisha hutavuka hiyo eneo, lazima utarudia. Na watu wengi, Wakristo wengi, kila siku tunarudia maisha. Kwa nini? Kwa sababu hatuko kwenye neema ya kuvuka. Hatuelewi kwa nini tuko kwenye hivyo vikwazo. Hatuelewi kwa nini tuko kwenye hayo majaribu. Hatuelewi kwa nini tuko kwenye hayo magonjwa. Wakati mwingine ugonjwa umeachiliwa hapo ili Mungu ajitukuze, lakini tumeng'ang'ana na magonjwa na tukatoa macho yetu kumwangalia yeye aliyetuambia songa mbele. Tunang'ang'ana na vitu kulingana na kila mmoja kwa namna ambavyo uko kwenye ufahamu wako. Na kwa sababu umeweka macho yako kwenye hilo jambo, safari yako imegota, haiendi mbele, hairudi nyuma. Umejikuta huko mahali pamoja mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, umeng'ang'ana na jambo. Na kila tukikuuliza unasema naomba Mungu anitendee hili kwanza ili mimi nifanye hiki. Wakati hilo likiwa hapo, macho yako inua, weka juu kwa Bwana, endelea kusonga kwa sababu ya kile alichokuitia. Bwana Yesu asifiwe. Kadri unavyokaa hapo, kuna watu wanapotea, kuna mambo yanaharibika kwa sababu wewe umeacha kumtii Mungu.
Amen. Amina.
Lakini Mungu anaweza kukutumia ukiwa na udhaifu huo huo na bado akatukuzwa. Oh my Lord, hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah kanisa.
Amen.
Mungu anatafuta watu watakaoishi pamoja naye, ambao watatembea kwa imani bila mashaka na kile ambacho amesema.
Watamwamini na kutembea kwa uaminifu na kumfuata 100% pasipokuwa na maswali mbele yake. Kila ukiwa na swali unajua mahali pa kulitupa na kusonga mbele. Ninajua aliyeniita ya kwamba ni mwaminifu, hata niacha hata ukamilifu wa dahari. Kadri unavyosonga udhaifu wako ndivyo unavyomezwa katika ile neema ya kutii, na wewe unajikuta unasogea mbele na Mungu anatukuzwa. Ukifanya hivyo utashangaa majaribu yanakuwa marahisi, mepesi, yanawezekana kubebeka na wala hayakulemei. Lakini ukiona jaribu mpaka limekufikisha njia panda, jiwekee question mark. Hapa niko na Mungu au niko peke yangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Punga mkono namna hii kama ninaeleweka hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana mmenitizama kama nawatukana vile. Oh my Lord. Oh. Kuishi na Mungu kunahitaji neema. Haleluya.
Amen.
Mtu wa pili ambaye tunajifunza kwake anaitwa Stefano, mwanafunzi mtiifu, mwaminifu. Anaitwa Stefano. Andika kitabu cha Matendo mlango wa 8 mstari wa 14. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 7, alafu utaruka utaenda mstari wa, ngoja ni hakiki. Matendo ya Mitume 8, yes, 8 7 mpaka 15. Utasoma mwenyewe, naomba uniache niende ili tuendelee, tutumie muda wetu vizuri. Unakutana na huyu jamaa kwa sababu ya kumtii Mungu analazimika kuuawa, na kuuawa kwa mawe. Sio tu kuuawa, anauawa kwa mawe. Kwa nini? Ameamua kukaa mbele za Bwana, ameamua kumtegemea Mungu, ameamua kutulia mbele zake. Anasema kwenye kile kitabu cha Matendo, na Mungu alivyo ajabu, ukikisoma kile kitabu unashangaa. Hawa watu walikuwa wanataka kumuua kwa sababu tu ameamua kumtii Mungu, lakini wanampa ruhusa ya kujieleza toka Ibrahim mpaka kufikia Kristo. Alafu anawaeleza na mwisho wa siku anatangaza msamaha. Anasema Baba uwasamehe kwa sababu hawalijui walitendalo. Yuko kwenye utii ambao unatoa maisha yake, na watu wameshika mawe kwamba Stefano maliza, ukimaliza tu sisi tunakumaliza. Stefano anamaliza, wamemvua nguo, na pale pembeni kuna mtu anaitwa Sauli wa Tarso amekaa pale pembeni, ndio ameshikilia nguo za Stefano. Anaona Stefano akiuawa huku ameshikilia nguo. Kumbe Stefano anakufa ili Sauli wa Tarso azaliwe awe Paulo ambaye anatuandikia upya wa nyaraka nyingi ambazo tunazisoma leo. Kama yasingekuwa maisha ya Stefano ya utii, tusingempata Paulo leo. Naongea na watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mateso aliyoyapata Stefano, alipigwa kwa mawe, jambo la kwanza, mpaka kufa. Jambo la pili, akapata hasara ya maisha yake kabisa, akapoteza maisha, na hatuoni mahali pengine akiibuka, ndio kuisha, maisha yameisha. Kwa sababu gani? Amepigwa kwa mawe, amekufa. Utii unaweza kukuhitaji utoe maisha yako, na utii wa kweli huja kwa gharama. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 40 mpaka wa 42. Utii unakuja kwa mateso, na wakati mwingine inakugharimu maisha, inakugharimu vitu vya msingi ambavyo umevipenda, umevitumikia kwa muda mrefu, lakini vinaondolewa kwa sababu wewe umeamua kumtii. Kwa lugha nyepesi lazima tuseme hivi, lazima uwe mjinga kwenye utii ili umpate Mungu katika kile anachokusudia. Hawezi kufa Stefano Alafu mbingu ikawa ina hasara. Lazima Stefano afe ili ainuliwe mtu mwingine anayeitwa Paulo, anayeweza kukimbizana na ili gurudumu kulingana na mwendo anatakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mwingine watatu ambaye siku ya leo tunajifunza kwake anaitwa Ayubu. Huyu jamaa maisha yake ya utii na haki mbele za Mungu pamoja na kumcha Mungu vilimzalia vitu kama sita. Naomba niviseme. Jambo la kwanza, magonjwa au mateso kwa njia ya magonjwa. Mateso kwa njia ya magonjwa. Mateso kwa njia ya magonjwa. Jambo la pili, alipoteza mali. Tatu, alipoteza watoto. Nne, matatizo ya kiafya. Tano, nimewacha mbali. Narudia. Mateso ya Ayubu ama utii wa Ayubu ulimzalia mambo haya. Mateso ya magonjwa, alipoteza mali, alipoteza watoto, alipata matatizo ya kiafya, lakini pia alipata matatizo ya kindoa. Utasoma na mimi kitabu cha Ayubu chote kama unaweza, lakini kwa leo nimeandika Ayubu mlango wa kwanza kuanzia mstari wa pili kushuka kule chini. Utii hauzuii majaribu, lakini unafunua uaminifu wa Mungu kwa yule aliyeamua kumtii Mungu. Utii unaweza kukupelekea maumivu leo, lakini utii utakuinua kwa kiwango ambacho unatakiwa kuinuka. Utii haukupi pesa. Utii haukupi sifa. Lakini unakufanya uwe mtu wa mfanano, uwe yeye uliyekusudiwa kuwa katika hiyo nafasi uliyopewa. Tunamwona Ayubu anakubali kupoteza vyote, lakini aendelee kumtii Mungu. Tunamwona Ayubu akiletewa taarifa dabo, ngamia wamekufa, makundi ya mbuzi yamekufa, watoto wako wamekufa, lakini hatumuoni akighairi kumtii aliyeamua kumtii. Nakumbuka kwamba hii haikuwa agenda ya Ayubu kuingia kwenye hiyo nafasi ya kumtii Mungu. Haikuwa agenda ya Ayubu, lakini ilikuwa agenda ya Mungu kwa Ayubu na Shetani. Akalazimika kupita mahali ambapo hawezi kufanana na mwanadamu kwa namna ya kawaida, kwa sababu sio kwa majipu yale. Na unajua jipu moja tu linaweza likakunyima raha, jipu moja tu linaweza kufanya usilale. Lakini yule jamaa alikuwa na majipu. Biblia inasema kuanzia hapa mpaka chini alikuwa na majipu. Na akafika mahali wakamtenga kwa sababu hafai kukaa na yoyote. Harufu, mtu ameoza, mtu ananuka, lakini anasema kwa sababu ya Mungu. Mke anatokea anamwambia, hivi inakufurahisha nini hali ulionayo? Si umkufuru tu. Ndio nimesema matatizo ya kindoa.
Sawa.
Mpaka huyu mama afike hapo, hakuanzia hapo, kuna mahali alianzia. Anafika mahali anamwambia kufuru ufe ili tujue moja, nibaki mjane kuliko kuwa na mwanamume ambaye anamtii Mungu, Mungu asiyesikia. Kuna faida gani kuwa na Mungu huku unapoteza vitu?
Tulikuwa matajiri, sasa tu maskini. Hakuna mtu anayekaa karibu yetu. Kwa sababu gani? Tunanuka. Ndicho yule mama alichokuwa anakisema. Akasahau katika shida na raha. Hiyo aliweka kapuni. Anamwambia sasa hivi sina watoto. Mimi ni sawa na mtu tasa, kama mtu ambaye sijawahi kuzaa. Watoto wote wamekufa siku moja kwa sababu tu ya utii wako mbele za Mungu. Hivi kweli Ayubu, una hakika wewe kwamba huyu unayemtii ni Mungu? Mungu gani asiye na huruma? Sikia tu, leo tunahubiri, lakini uwe wewe katika hicho kiatu cha Ayubu. Kaa mle ndani hicho kitabu hicho kiatu cha Ayubu. Umepitiwa tu na jambo moja, umegoma kuja kanisani. Unadaiwa tu na vikoba, umegoma kuja kanisani. Umechanganywa tu huko mtaani. Unasema, nimemwomba Mungu, nimetoa sana, nimefunga, Mungu mwenyewe asikii, naamua kuendelea na maisha yangu. Sikia, hapati hasara.
Sawa.
Hana hasara.
Yes.
Hasara itakuwa tu kwako. Hapati hasara. Walikuwepo watu kama akina Ayubu. Hujawahi ishi wewe kama Ayubu alivyoishi, hujawahi. Lakini leo wewe ndio sauti mtaani. Pale hamna Mungu, pale hamna Mungu. Mwenzetu huko kwenye changamoto ya kukutengeneza wewe. Hata kama tungekuombea, hata kama tungekumwagia mafuta, ikiwa ni changamoto ya kutengenezwa wewe, mafuta yanadunda, maombi yanakataa, sadaka zinagoma. Kwa sababu gani? Hii ni changamoto ya mtu anayefanyaje? Oh my Lord. Oh my Jesus. Sio kama naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Nasema hivi, wakati wa hicho kikaango, wakati wa hayo majaribu, ili uwe yule. Leo tunafurahia ule mlango wa 42 kule, Ayubu ametokeza, ana watoto wazuri kuliko wale waliopita. Lakini huyo Ayubu ndio yule alikuwa ananuka. Alafu Biblia ilivyo ajabu, haikusema kama aliendelea kuzaa na yule mwanamke. Ina maana mwanamke yule yule aligeuzwa akamfaa Ayubu katika msimu huu mpya. Oh my Lord. Oh, hallelujah.
Amen.
Hebu muangalie huyu mama anazaa tena watoto. Mimi nilikuwa najiuliza swali. Hivi wakati akiwaangalia hawa watoto ambao Biblia inasema walikuwa wazuri kuliko wale, alikuwa anasemaje mbele za Mungu? Yaani hapa hamna tena cha kusema. Ndio kile Mungu unajua. Yaani Mungu we ni mwenye rehema. Tunamlazimishaga saa hiyo kuwa mwenye rehema. Lakini saa ya kikaango, oh my Lord. Kwani wapo hapa hao? Wako huko? Wako wapi hao? Kinzuri huko. Wana wakati wa malalamiko, unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini Mungu ameniacha. Unajua mimi ni mtoaji sana kanisani, lakini Mungu asikii maombi. Unajua mimi ni muombaji pale kanisani, ili kanisa na huduma viende, vinanihitaji mimi, lakini ona mapito nayopitia. Unajua ona nimebaki mjane. Unajua ona siolewi. Unajua Mungu ananyamaza kimya, alafu anajifanya kama vile hasikii unachokisema, kwa sababu anajua anachokitaka kwenye maisha yako. Mimi nikwambie, nikushauri mtoto wa Mungu, kuwa willing. Yaani jaribu tu kuwa mwepesi. Ukigeuzwa geukika. Mungu akikugeuza upande ugeuka. Jifanye kama vile akili zako hazina akili. Shida yetu ni kwamba tunapozileta akili zetu na akili za Mungu, akili zetu huwa zinapigwa, alafu zinanyamaza kimya, kwa sababu hakika nataka nikuambie leo, hautatoka kwenye changamoto ambayo mbingu imekusudia utoke mpaka utakaponyooka na kufanana na yeye anachotaka ufanane, kwa sababu anajua kesho kuna utukufu mkubwa anataka kukubebesha.
Amen.
Ukisimama mahali watu waseme, huyu sio yule, huyu ni amegeuzwa kuwa mtu mwingine, anafanana, ana tabia, ana mionekano sawa sawa na mbingu inavyotaka.
Amen.
Oh my Lord, ndio tunakuja kukuuliza, mwenzetu hongera, hongera kwa ushindi. Hatuwapagi wanawake wajawazito hongera tafadhali. Hata kama angekuwa amebeba mapacha 10, kabla hajatoa hao mapacha, hakunaga hongera. Hakuna hongera. Ushaonaga mwanamke amebeba tumbo, amechoka, anatembea, unamwambia hongera, atakuelewa kwanza. Tunasemaga nini? Ukiona mtu anakupa hongera, mimba iko huku, tunasemaga nini? Msijifanye walokole. Wewe umebeba tumbo, ndio kwanza umechoka, unatafuta staili za mtembeo wako. Ukitaka kuamka lazima utafute vitu vya kuamkia. Alafu mtu anakuambia hongera.
Sasa unamwangalia. Alafu kama unaomba tusema kwa jina la Yesu, nakemea hiyo sauti, nafuta hilo neno, kwa sababu unajua tu kwamba ni kama anataka kukuchukulia kitu chako. Lakini umelala pale kitandani, tukaja pale kitandani tuseme hongera, baby ya mzuri, si hata wewe unafurahi. Lakini kipindi cha kugeuka na tumbo lako, mikao ya kukaa na kutembea na tumbo lako, hakuna anayekusaidia my dear. Hakuna. Ni wewe na Roho Mtakatifu ndio mnajua mlaleje. Maana unaweza kukuta wajawazito wengine analala dirishani, amesimama usiku kucha, anacholinda kilichoko ndani kitoke salama. Usingizi hapati mchana wala usiku, amekaa dirishani anatafuta hewa. Alafu huyo mtu yuko kwenye jambo lake. Sasa mahali Mungu amekuseti, unatakiwa usimame usiku kucha. Utakiwa kujali kwamba fulani amelala na ngorota. Wewe jiangalie tu kwamba mimi niko kutafuta hewa kwa ajili ya kile kilichoko ndani yangu, na ni mpaka kilichoko ndani yangu kitoke ndio mimi nitarelax. Si akijatoka hakuna kula, hakuna kulala, hakuna kucheza na jirani yangu, lazima kitoke. Stefano alipita hapa mahali, alipita mahali pa maumivu. Lakini hebu imagine yule jamaa anasema hivi, mwishoni anasema Baba wasamehe, kwa sababu ninaona kule ninakokwenda, warehemu na wakumbuke watu hawa, usiwaache. Oh my Lord. Na waona watiifu walioamua kukaa kwenye shule ya kumtii Mungu.
Amen.
Na waona watu wanaovuka majaribu. Na waona watu wanaotengenezwa na majaribu.
Yes.
Na waona watu wanaoshinda majaribu ili waitwe wakina Sara, waitwe wakina Ibrahimu, waitwe wakina Daniel, kwa sababu Bwana anataka kujivunia wewe.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 12. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 12. Kama umepata tafadhali.
Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 12, Bible inasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Rudia tena.
Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Unataka kuishi maisha ya utauwa? Usikimbie maudhi.
Amen.
Si Bible imesema na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa, maisha ya utii katika Kristo Yesu wataudhiwa. Kumtii Mungu kumetufanya huko mtaani tuwe na majina mbalimbali. Kuna wakati unaletewa document ofisini kwako uzipitishe, afu ukizichungulia hivi unaona kabisa mkao wake na Mungu wangu haviendani. Kwa hiyo unazikataa. Wanakuita nani? Mshamba, mnoko, mchungaji wewe, bishop, mama mchungaji, mama nabii, kwa sababu umekataa kuidhinisha dokumenti fulani. Ngoja nikwambie mtoto wa Mungu, maisha ya utii yana gharama. Yana gharama. Unaonekana mjinga. Andika kitabu cha Methali 10:9. Utabaki mshamba. Utabaki kila siku katika hali hiyo hiyo. Ndio maana huna maendeleo wewe. Niliwahi kuambia nikasema siku moja mume wangu alisema kama ningeishi yale maisha leo hii hapa ningekuwa na vijiji, nimepangisha watu juu na chini, lakini kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kwa ajili ya kukaa kwenye maisha matakatifu, nimebaki kama nilivyo. Wakati huo walikuwa wanamuita mjinga, walikuwa wanamuita mshamba, haelewi, hajui dili mjini. Na sasa kwa sababu watoto wa Mungu huwa hatupendi kupoteza dili mjini, tuko tayari kutokutii, tuko tayari kutokukaa kwenye changamoto. Wakati mwingine tunajaribiwa, Tunatestiwa ili tumfae Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
10:9 nasemaje Methali?
Aendaye kwa unyofu huenda salama, bali apotoshaye njia zake atajulikana.
Msomee jirani yako. Aendaye huenda
kwa unyofu salama, bali apotoshaye njia zake atajulikana.
Kumbe njia unapotosha mwenyewe.
Mwenyewe.
Na ukitaka kwenda kwa unyofu unakwenda salama.
Salama.
Haleluya.
Amen.
Bora uongozane na wanyofu ili uende salama. Kwako iwe heri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utii unaweza kukutenganisha na jamii au familia yako. Na wengi leo tunaishi changamoto za kutengwa na familia zetu kwa sababu tumeamua kumtii Mungu. Narudia tena, utii unaweza kukutenganisha na jamii au familia yako. Unapoamua kuokoka na kuishi maisha matakatifu, unapokataa mila au desturi zinazopingana na imani yako, familia au ukoo unaweza usikuelewe, na sio unaweza, hautakuelewa kabisa. Uzuri hapa tuna watoto wengi wa miaka 2000 hawajui mila, hawajui desturi, hawajui tamaduni. Kwa tukizungumza hichi ni kama hamuelewi kinachoendelea. Lakini kuna watu tumetokea kwenye madhabahu zinazotunza mila. Na unapokataa kwenda kwenye mila, unapokataa kwenda kwenye majenzi ya makaburi, unapokataa kwenda kwenye kumbukumbu mbalimbali, kwa sababu kuna jamii ambazo tumetokea lazima ikifika wakati fulani tuende kwenye kumbukumbu za wafu. Sasa umeokoka, hauwezi kufanya hizo ibada za wafu. Kwa nini? Ninamjua Mungu. Jamii yako inakutenga. Na sio tu inakutenga wewe, bali inatenga na vyote ulivyo navyo. Watu wengi hapa tumekuwa wajanja. Tunamuishi Mungu mjini, tunatuma fedha kwenda kufanya mila na desturi. Ni kweli haupo, lakini fedha yako si ipo. Na inapokuwa inasema nini? Inataja jina la nani? Fulani ameshiriki, hajaweza kwa sababu amebanwa na kazi, lakini ametuma mchango wake kwenye ukoo. Na tunanunua mbuzi na tunafanya mamila hivyo, na wewe ukishirikishwa. Lakini mtu anayejua kwamba nimeitwa na Mungu, hivi vitu hata kaa havifanye, sio kwa sababu anataka, kwa sababu anajua kabisa niko kwenye kumtafuta na kumtii Mungu. Ni bora familia initenge, ni bora jamii niache, lakini nibaki nifaulu kwenye changamoto hii. Wengi hatutaki tutengwe na jamii. Tunaona na kujiuliza, watanionaje? Watanifikiriaje? Lakini tunapokuja kwenye kumtii Mungu, huwa kuonwaje na kufikiriwaje sio juu yetu. Hapa lazima uamue kujikana na kumwangalia Kristo kama mtu wa pekee ambaye ni msaada wako. La sivyo tutajikuta tunaishi kwenye kumtii Mungu kila siku, lakini kila siku tunaanguka na kurudi nyuma. Hakuna movement kwenda kule tunakotakiwa kuelekea. Kwa nini? Mila na desturi zimeashika maisha yetu. Hatuendi ni sawa, lakini tunavyo vitu tunavyovifanya vinavyotuwakilisha. Nimewahi kuona mtu anajifungua watoto, mtu wa kaskazini. Halafu mtoto akianza kulia anasema lazima apelekwe kwa bibi yake. Na kweli anafunga safari, anapeleka mtoto kwa bibi yake. Akipeleka mtoto kwa bibi yake, bibi anachukua kiwembe, anachanja kwenye tumbo la mtoto kusema anatoa damu chafu. Oh my Lord. Alafu anarudi naye mjini, anamleta madhabahuni tumweke wakfu. Hawapo hapa, wako kaskazini huko. Kwani mimi nafuata mila?
Ni damu chafu tu nimeenda kutoa. Kwani ni mila? Ni damu tu chafu nimeenda kutoa. Sijampeleka kwa waganga, ni mama yangu, ni bibi yangu amemchanja. Katoto kakianza kusumbua, baadaye unaanza kuambia wachungaji, ombea, kanaanguka pepo, ombea. Tulikabidhi kwa nani? Wakati tunapeleka damu ya mtoto, ya huyo huyo mtoto tena tukaileta tena madhabahuni, tunataka nini kitokee hapa? Hakuna miungu miwili wanaweza kaa mahali pamoja. Lazima mmoja apigwe ili mmoja ainuke. Sasa anayepigwa ndio unaonaga makashikashi sasa yanatokea. Akili haelewi, akienda darasani akili ameziacha kaskazini au kusini, lakini mtoto yuko darasani. Akilala na mawenge, anaropoka visivyoeleweka. Wakati mwingine anakurupuka na kukimbilia mlangoni, watu wamlali. Shida mila na desturi. Lakini kwa nini sijaamua kumtii Mungu? Oh my Lord. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunaogopa changamoto za wakwe, kuwapa vitovu vya watoto wetu, kuwapa nywele za kwanza za watoto wetu, kuwapa kucha za kwanza za watoto wetu. Tunawapelekea, tunaogopa kwamba watatuamshia so. Kwa hiyo kutuliza so, nampa vitovu vya mtoto wangu. Bora niingie kwenye changamoto, lakini watoto wangu wawe salama kwa Mungu niliyeamua kumtii.
Yes. Amen.
Nitatupa vitovu vya watoto wangu vinakotakiwa kutupwa, kwa sababu ni uchafu kama uchafu mwingine baada ya kutoka mwilini mwake.
Hallelujah.
Hakuna kingine chochote kinachofuata. Lakini kwa sababu ya kuwaheshimu unafunga, nakwambia unafunga. Unasubiri mwezi wa 12, katoto kamedondosha mwezi wa kwanza kitovu, umekafunga kakitovu. Alafu ukimuuliza mtu umeweka wapi? Kwenye sanduku. Imekuwa nguo hiyo, kimekuwa kitu cha thamani hicho. Kile unachofanya kinaweza kikakusimamisha mahali pamoja kwa muda mrefu na ukashindwa kujua ni nini kilichokushika. Kila siku utakuwa unaulizwa maswali, kwani wewe una shida gani? Mbona mwenzetu usogei? Kumbe umekimbia kwenye changamoto. Ni kweli umemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi, lakini kuingia kwenye changamoto ili ufanane na Mungu huwezi. Kila ukikabili changamoto unaangalia watu, watanielewaje? Ndugu zangu watanionaje? Wewe ndio unayejua unataka kwenda mbali kiasi gani.
Hallelujah.
Chunga maisha. Chunga maisha. Kuna watu mmefanya contract na Mungu, lakini ni kama mmefanya 50-50. Leo nakushauri, gairi, geuka, rudi kwa Mungu 100% ili uende kwenye mlengo ambao Mungu anataka utembee nao 2026. Yuko hapa kuyabariki maisha yako, lakini anakutegemea wewe, maamuzi yako. Unaamua nini kwake? Unaishije kwake? Watu wakikusema, unajua mahali pa kuchukua hayo maneno na kuyapeleka. Kwa nini unaanza kung'ang'ana na maneno ya watu? Yaache maneno ya watu, kwa sababu mwanadamu siku zote, kwani mdomo analipia? Kwamba leo amekosa umeme kwa hiyo hawezi kuongea, luku imekata. Si ataongea tu, mwisho wa siku atanyamaza. Kwa nini using'ang'ane na wewe na kile ulicho nacho? Shida ni kwamba hatutaki kumaanisha biashara tulionayo na Mungu. Na utii hautaki mtu anayetembea bila mamaanisho. Lazima umaanishe ili upate kile unachotakiwa kupata. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika kitabu cha Mathayo 10:34 na 39. Naomba leo nimalize somo langu. 10:34 na 39. Alafu andika kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 5 d. Ebrania 13 mstari wa 5 d. Yesu alisema utii hautaumiza tu mahusiano, lakini alituahidi hatatuacha. Utii wako leo unaweza kukuletea dharau, kejeli, magomvi, kukataliwa, kuumizwa, kuachwa, kuchokwa na jamii yako, lakini kuna kesho watasherehekea yale ambayo Bwana amekusudia ndani ya maisha yako.
Amen.
Kitabu cha Wagalatia 1 mlango wa 10 mstari wa 10. Ni afadhali kudharaulika kwetu leo kuliko kuhukumiwa na Mungu. Shida yetu tunawaogopa sana wanadamu, ila hatumwogopi Mungu. Ni bora ukubali leo udharaulike kwa watu, udharaulike kwenye jamii, lakini Mungu akuheshimu. Na heshima ya Mungu akiileta kwako inaambatana na vile vitu sita nilivyokupa mwanzoni: baraka zake, furaha yake, amani yake, ustawi wake, maongezeko yake, mianya mbalimbali. Unajikuta ni mtu mwenye kibali kwa sababu umeamua kumheshimu Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nimalize kwa kusema haya. Kwa nini Mungu anayaruhusu haya yote? Kwa nini Mungu anayaruhusu haya yote? Jambo la kwanza, anakutakasa kitabia, maana sio kila kitu kizuri kinachokuja kwako kinakufaa. Anakutakasa kitabia, maana sio kila kitu kizuri kinachokuja kwako kinakufaa. Anakufanya hivyo kwa sababu ya wingi, namba 2, kwa sababu ya wingi wa watu aliyokubebesha, kwa sababu ya behewa nyingi ulizobeba nyuma yako, kwa sababu ya mzigo ulioubebeshwa ambao wakati mwingine huujui lakini umebebeshwa. Kwa hiyo anakuandaa kwa ajili ya watu wengine ambao utawabeba nyuma yako. Mkumbuke Yusufu. Soma kitabu cha Mwanzo, mkumbuke Yusufu. Kupita birikani, kupita gerezani, kupita kwa Potifa, kupita gerezani mpaka kuja kuwa waziri mkuu, ni kwa sababu alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya nyakati ngumu za taifa la Israeli ambazo zingekuja kupitia. Kwa hiyo Mungu anajua mwisho kabla ya mwanzo, anamwandaa mtu leo ili kesho apate sababu ya kumwambia yule mtu, nilikuweka hapa kwa ajili ya jambo hili.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini pili, tatu, anakutengenezea misuli kama nilivyosema mwanzo, ya kubeba hizo baraka ama ya kubeba hilo jambo ambalo litatokeza hapo mbele. Watu wengi leo tumewaona wanakuja kanisani, anasema naomba uniombee, sina kazi. Ukimwombea kazi anaenda anapata kazi. Kazi ya 200,000, kazi ya 300,000 inamtoa kanisani. Mtu mwingine anakuja anasema naomba uniombee, sina mtoto. Unamwombea mtoto, anapata mtoto wa kwanza, anapotea kanisani. Na ukimuuliza anakwambia nilikuja ili tu nipate mtoto. Kwa hiyo hawezi tena kwenda kutamani kuendelea kupata watoto wengine, anakaa mtaani. Kwa nini? Hakuandaliwa huyo. Hana misuli ya kubeba baraka za mtoto na jambo la mbingu. Watu wengine wanakuja wanasema sina mume, sina mke, naomba uniombee. Mnawaombea wanapata wake, mnawafungisha ndoa, wanapotea. Kwa nini? Msuli wa ndani haukuandaliwa kwamba hata kama Mungu anakupa ndoa, lakini unatakiwa uwe imara kuendelea kumpenda na kukaa hapo ili aendelee kukuimarisha. Watu wengine wanakuja wanasema niombee, sijajenga nyumba. Unamwombea anaenda anajenga nyumba, akijenga nyumba anaanza kuiabudu nyumba badala ya kumwabudu Mungu. Mungu anawaangalia watu kama hao. Kwa sababu gani? Kuna madhara walipoombewa hawakufundishwa namna ya kubeba hivyo vitu vya ukuu ambavyo mbingu imewakusudia. Watu wengine unaona kabisa kwamba huyu ndani yake ana ukuu, unamwombea, unamtangaza, unampeleka kwenye ukuu. Anapokabiliana na ukuu anasahau kwamba Aliombewa hicho kitu na anatakiwa kukitunza kwenye madhabahu. Na kwa sababu hiyo anapokutana na changamoto kule anashindwa kuhimili. Sasa kabla hujaingia kwenye hizo changamoto, Mungu anakuweka chini ili uandaliwe. Kwa hiyo usikimbilie kuingia kwenye mafanikio kabla hujaandaliwa, na usikimbie kwenye maandalizi, kwa sababu kwenye maandalizi mtu anasukwa kulingana na kile ambacho anatakiwa kubeba. Nyumba ya chini haiwezi kujengwa sawasawa na gorofa. Gorofa lina namna yake ya ujenzi na nyumba ya chini namna yake ya ujenzi, kulingana na vitu ambavyo itabeba huku juu. Ukijenga vibaya msingi chini, juu itatuambia kilichoko ndani. Na siku zote mainjinia, jambo likitokea haji kuangalia juu kreki imetokea, anaangalia msingi chini, nini kilichosababisha kreki. Sasa na Mungu wetu kabla hajatupeleka kwenye huo ukuu, kwenye hayo mambo anayotaka kutembea nasi ya utukufu mwaka huu, anataka tusukwe chini na hakikishe tumesukwa vizuri. Na tukisukwa vizuri, yeye anatukuzwa, na akitubebesha mambo yake tunajikuta kwamba tunaweza kuhimili. Wewe leo tu una milioni 10 unapiga kelele, dunia nzima ijue una milioni 10. Siku ukianza kumiliki bilioni 1, si ndio utataka wote tulale chini? Sasa kabla hujafika kutulaza chini, tukusuke kwanza. Tusuke vizuri huko ndani. Alafu ukifika kwenye B utajiona kama vile una 1000. Kuna watu wengi sana leo, ngoja nifunge hapa, wamebaki mahali pamoja kwa muda mrefu na wataendelea kubaki hapo kwa muda mrefu kwa sababu hawajakubali kuingia kwenye hii michakato. Na ndio maana unajikuta faida yako ya mwezi ni ile ile, mshahara mwaka hata mwaka ni ule ule, mazao mwaka hata mwaka ni yale yale, kipimo ni kile kile. Lakini shida inakuja wapi? Hujasukwa. Huwezi kubeba utukufu, kwa sababu ukibadilishiwa tu kima, kuna vitu vitakufa. Sasa Mungu kwa sababu hataki kukupoteza, anasema mrudishe hapa. Anakuachia unakwenda. Ukifika kule anaangalia kiburi chako. Anasema kwa kiburi hichi hata nibebea taifa langu. Kuna nyakati za njaa zinakuja, nitamtegemea yeye. Huyu kwa uchoyo huu, hapana, mrudishe hapa. Unajikuta unavutwa tena unarudi hapa. Naongea na watu ambao wanamuomba Mungu hapa kila nyakati wabadilishiwe. Badilisha status yangu, badilisha mionekano yangu. Mungu anakupa kuhudumia mtu mmoja tu. Kapepo kametoka kwa mtu mmoja, umevimba mashavu, umevimba mabao, nini makwapa. Utazani huku kumeota majipu. Pepo tu amemtoka mtu. Sasa mimi ndio nabii wa Bwana. Mimi, amna jambo inanishinda. Anasema nilikuwa nataka nikuamini kwa watu 10, lakini kwa huyu mmoja tu. Rudi hapa. Unaimba hapa, tunalewa na nguvu za Mungu. Wote tunavurugwa, tunahama kwenye viti, tunalala chini. Ukiinuka pale unasema mimi ndio mwimbaji bora Tanzania nzima. Tunakuangalia, unarudishwa hapa. Mungu wetu hakulazimishi utembee na yeye. Ni hiari. Lakini katika hiari yako anaachilia changamoto ili zikukuze. Anaachilia changamoto ili zikutengeneze tena. Anaachilia changamoto ili zikupinde vizuri. Oh my Lord, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sina mtoto Bwana, anakupa kamtoto kamoja. Unaona kuja kanisani ni kusumbua. Huo muda wako ni wa kucheza na mtoto wako. Kanaumwa mwaka mzima. Kazi yako ni kutembea nako hospitali kila Jumapili, hospitali Jumatatu kazima. Mbingu inasema rudi nikufundishe namna ya kutembea na mimi. Kuna vitu vingine vinatokea kwenye maisha yetu, yani ni vya kutufundisha tu. Unatakiwa ukae chini uviangalie, useme hichi sio mimi, hichi ni Mungu ananifundisha kitu. Ukielewa namna hiyo, itakupa kugeuka na itakupa mtazamo mpya, na utamtafuta Mungu wa kweli. Na utakapomtafuta Mungu wa kweli, kwa sababu anasema mkinitafuta kwa bidii mtafanyaje? Nitaonekana. Lakini ukijifanya superstar, na yeye anakuwa ngunguri.
Nilikuwa nawaambia watu neno la Mungu lina kawaida mbili. Lisipokugeuza moyo wako, litaufanya moyo wako kuwa mgumu. Lisipoponya moyo wako, litasababisha moyo wako kuwa na magonjwa. Ni neno hilo hilo. Anakaza moyo ili umgeukie. Unapojifanya ngunguli, na yeye anaendelea kukaza. Bible inasema aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Ni Mungu aliufanya. Haleluya. Naongea na kanisa hapa. Haleluya, wana wa Mungu. Simama kwa miguu yako.